Mwakilishi upande wa wazazi wote kwa siku hii ya leo, yeye azungumze kwa niaba ya wazazi wote, si mwingine ni mzazi wa Mulhat Wahid.
Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Namshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mgeni rasmi, ndugu wazazi wake kwa waume, wageni waalikwa na wanafunzi wote wahitimu. Natoa shukrani zangu za dhati. Napenda pia kuwapongeza wanafunzi wetu kwa matokeo yetu mazuri. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Matokeo mazuri sana, mmetufurahisha, mmezidi kuipaisha Al-Hikma. Siku zote Al-Hikma haina mbambamba, ndo wanapoongea watu wa sasa hivi. Kwa hiyo na mimi pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati. Yaani nawashukuru sana wazazi, walimu wote, nawashukuru kwa matokeo yetu mazuri. Siku zote mimi huwa na watoto wakishakufanya vizuri, siku zote alhamdulillah huwa najitahidi hata kujitahidi hata kuwafanyia kisherehe tu pale pale shule, nikiungana na Baba Ghanima, Mungu amlipe kheri, huwa ananisaidia sana. Sema tu mara hii tumeamua kuitwa hapa na shekhe mwenyewe. Kwa hiyo pia tunamshukuru Shehe, Mwenyezi Mungu akuzidishie, akujaze kila la kheri, akupe nguvu, uzidi kuimarisha Al-Hikma. Pongezi zangu pia zinakwenda kwa wanafunzi wote. Kubwa namshukuru Joha kwa kututolea watoto wetu kutoka kwenye 3, maana alikuwa akijitahidi ndani ya bweni. Akiona mtoto amepata 3 wakati yeye alikuwa haitaki, Joha alikuwa analia. Kwa nini kapata 3 huyu? Kwa nini mimi nimekosea wapi mimi? Lakini kweli Joha amejitahidi sana ndani ya bweni. Pia nawashukuru walimu wote. Namshukuru Mr. Answari. Licha kuwa mwanangu alikuwa na changamoto za maradhi, Mr. Answari amenitolea mwanangu kutoka kwenye jiti kuja kumleta katika ubinadamu. Mwanangu alikuwa hakai, mwanangu alikuwa hainami, mwanangu anakaa kitako tu na kusima, yani analala na kusimama. Umnyanyue, Mr. Answari alikuja akamnyanyua kwa bismillah akamweka kitako. Namshukuru Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu amlipe kheri Mr. Answari. Pia namshukuru Mr. Answari kwa kupambania mwanangu. Mimi mwanangu nasikia tu anapiga kelele darasani, anakimbia, anafanya hivi. Kusema kweli nilikuwa sina raha. Na kipindi cha mitihani kutwa nampigia simu Madam Rahma. Namuomba Mwenyezi Mungu amzidishie heri Madam Rahma kwa kunificha. Maana yake kuwa akaniambia mwanzo, naona mimi hizi kilo zingepungua hata 20. Kwa sababu nampigia simu Madam Rahma, mwanangu kafanyaje mitihani? Kafanya kaanguka. Ah, mama Mulhati usijali, Mulhati yuko vizuri alhamdulillah. Ongeza dua, naambia inshallah naongeza dua. Kumbe mwanangu huku darasani kashaanguka. Mimi habari sina. Watoto yani nilipokuja kusikia kusema kweli nimechanganyikiwa, nikasema hivi hawa watoto wamefanyaje mtihani wakiwa wanamuona mwenzao kadondoka pale? Hivi akili lilikuwa kwenye pepa au ilikuwa kwa mwenzao pale? Yani hapo tu nilichanganyikiwa, dakika za mwisho nimechanganyikiwa kusema kweli. Na siku aliyotoka matokeo, yeye mwenyewe baada ya kuona siriko moja Al-Hikma alipiga kelele, tulilizana wote kwa kuwa nikaona mwanangu hayumo tena katika kwenye 4 wala kwenye namba nyingine. Namshukuru Mwenyezi Mungu, hiyo namba aloipata ni 2. Namshukuru Mwenyezi Mungu ni majaliwa yake aloya, yani ndio alomjalia kutokana na changamoto za mwanangu. Kwa hiyo yani najiuliza, mwanangu ningempeleka shule nyingine angefanyaje mitihani ikiwa anafanya mitihani na wadudu kichwani na Mr. Ansari ndo muombeaji? Yani najiuliza ningempeleka shule nyingine ingekuwaje? Au mwanangu angefanya mtihani kweli? Lakini nimemleta Al-Hikma. Al-Hikma ina mambo yote. Inatizama huku na huku. Mtoto kadondoka na dua zinakwenda, anarudi kwenye chumba chake cha mtihani. Kwa hiyo Al-Hikma iko juu siku zote. Naomba wazazi tuendeleze kwa Al-Hikma, kuwaleta watoto Al-Hikma. Al-Hikma ni shule yetu. Pia wazazi wenzangu naomba jamani, tufanyeni hapa harambee kidogo ya kuwapongeza walimu wetu, kwa sababu hapa tutoe mmoja mmoja hapa hakitoshi. Lakini tukichanga hapa harambee, alhamdulillah, tuwape pongezi walimu wetu kina Madam Fatma wote, yani wote wote, yani mimi sina la kusema, kusema kweli sina. Nashukuru Mungu tena namshukuru haswa kwa matokeo haya. Najua mwakani kutakuwa hii 3 moja ilikopo girls, najua mwakani inshallah haitakuwepo.
Insha Allah.
Mwakani tutakuwa na 2, tena 2 zenyewe chache, tena zile za juu, sio za chini.
Naendelea kusema tena, Alhikma haina mbambamba. Kauthari Isa, usiseme sijakutaja. Kauthari Isa na kina Lujaina na kina nani Bilinge, wote mmemsaidia mwanangu, wote mmemsaidia mwanangu kupambana naye. Yani nawashukuru. Mwenyezi Mungu ndio atakaowalipa nyinyi, mimi sina cha kuwalipa. Wote mlokaa mkanilelea mwanangu, nawashukuru. Yani Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Asanteni.
Naam, huyo alikuwa ni mzazi wa Mulhat Wahid kutoka upande wa kina mama. Allah kuhifadhi na uzidi kuwa na mapenzi zaidi na zaidi kwa shule zetu hizi. Tunamuita Mama Mulhat, Masha Allah, watoto wake wote wameanza hapa primary na wamemaliza secondary katika Alhikma shule zote. Hivi sasa takbir na kitita cha pesa sijui ni kiasi gani. Ndugu wazazi, mwanafunzi huyu aliugua takriban miezi 6, lakini Allah amemkadiria ametoka na division 2. Tusemeni Masha Allah. Ndani ya miezi 6 mwanafunzi huyu aliugua, lakini Allah amemkadiria kuumwa kwake na akamfanyia kupata division 2. Takbir. Naam, hiyo ni zawadi kutoka kwa mzazi, na zawadi hiyo atagawana na wanafunzi wenzake.